Taarifa kwamba jioni ya leo kaunti 12 ziko kwenye hali ya tahadhari kufuatia ugonjwa wa kipindupindu, huku watu watatu wakilazwa katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watu 147 wameathirika, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Raquel Muigai.
Kupitia ripoti hii kutoka kwa Wizara ya Afya inayoelezea hali ya afya ya umma nchini na haswa mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao sasa umeanza kutatiza kaunti 12 zikiwemo Nairobi, Garissa, Mandera, Turkana, Narok, Kajiado, Machakos, Embu, Wajir, Mombasa, Makueni na Kisumu. Ila sio mara ya kwanza kwa ugonjwa huo kuripotiwa humu nchini, kwani katika kaunti za Turkana na Mandera itakuwa ni mara ya tatu kwa ugonjwa huo kutatiza hali ya kawaida ya maisha ya watu wa kaunti hizo. Maeneo ya Kakuma, Kalobeyei na Lopur mashariki mwa kaunti ya Turkana yakisajili visa vingi, hali sawa na maeneo yaliyo mashariki mwa kaunti ya Mandera. Tangu mwezi Januari hadi sasa ni visa 4961 na vifo 37 vilivyoripotiwa humu nchini. Lakini hofu ya kuwa huenda mtu akafa kutokana na ugonjwa huo imewaacha baadhi ya wenyeji wa Kirinyaga wakiwa na hofu, kwani Wizara ya Afya katika kaunti hiyo ilitoa ilani kwa wakazi wao wakiwaonya jinsi ya kuepuka kipindupindu.
Hakuna choo hapa Kemisa, hakuna maji safi, hakuna nini, hata tunashindwa tutafanya nini?
Huko kwa mashamba ya mpunga, the water tables are high. Mvua imekuwa mingi kabisa na sio haijasababishwa na mtu yeyote. Kwa hivyo saa ile maji imeloa na imeflood kila pahali, ina flood kwa choo, ina flood kwa nyumba, ina flood kwa mito. And that is why kitu kama hiyo kimeonekana.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo kutoka kwa Wizara ya Afya, kukosa kufuatilia sheria za afya ya umma, ukosefu wa rasilimali za kushughulikia visa hivi vinapotokea ni baadhi ya changamoto za kupambana na ugonjwa huo humu nchini unaozidi kuripotiwa mara kwa mara. Huku Wizara ya Afya ikisisitiza kuwa imeweka mikakati inayofaa kupambana na hali hiyo, onyo kuu kwa Wakenya ni kuwa wajitahadhari sana na maji chafu au kutumia maji bila ya kuchemsha, kusafisha vyakula na haswa matunda, na pia kutafuta matibabu iwapo wataanza kuonyesha dalili za ugonjwa huo kama vile kutapika au kuendesha. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.